والعمل والتعليم الهادي من يشاء إلى صراط مستقيم، وصلى الله وسلم على حبيبه خير داد إليه وداع عليه، بعثه الله معلما ولمكارم الأخلاق متمما، وعلى آله وأهل بيته قرناء القرآن وأصحابه الأئمة الهداة الأعيان وتابعيهم بإحسان. نوينا التعليم والتعلم والنفع والانتفاع لخاصة المسلمين وعامتهم. رب زدني علما وارزقني فهما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى: ثم إنكم بعد ذلك لميتون ثم إنكم يوم القيامة تبعثون. Ndiyo mrorongo na ndiyo mnasaba wa aya zetu ambazo kwamba za jana, ambazo mbele yake walaqad khalaqna fawqakum sab'a taraiqa wama kunna 'anil khalqi ghafilin, ndio mbele yake. Lakini aya zetu tulikuwa kwenye aya thumma innakum ba'da dhalika lamayitun thumma innakum yawmal qiyamati tub'athun. Na ndio aya ambazo zimeendana na mnasaba wa ndugu yetu ambaye kwamba tumemswalia hapa, tumemwombea dua, wametutosheleza na watakuwa vile vile imekuwa sababu ya wao kutuondoshea dhambi walioenda huko kuhudhuria, wametuhudhurisha na sisi. Mungu amrehemu na Mwenyezi Mungu ajalie makazi yake yawe bustani katika mabustani ya peponi, na Mwenyezi Mungu alijalie kaburi lake liwe na nuru, na Mwenyezi Mungu ajalie kaburi lake lipanuke. Kwa riwaya ya Imamu Tirmidhi kutoka kwa Abi Huraira kwenye hadithi sahihi tu, maiti kama akishazikwa, kama akiwa mtu mwema, lile kaburi linatanuka dhiraa 70 tulan wa arda. Abu Huraira amepokea kutoka kwa Mtume Muhammad, hadithi Imamu Tirmidhi, tulan wa arda, hadithi lina kaburi lile linakuwa pana refu, dhiraa 70 inatanuka. Na sio hivyo tu, akasema tena Mtume kunakuwa na fathu taqa. Fathu taqa, fathu taqa ndio hiyo tuliyosema, Allahumma ij'al qabrahu rawdatan min riyadil janna wala taj'al qabrahu hufratan min hufari nari. Ndio hiyo fathu taqa. Mungu anachukua kipande, fathu taqa, kiwanja cha peponi kinakuwa mule kwenye kaburi lake. Ndio tunasema mjalie kaburi lake liwe kiwanja katika viwanja vya peponi. Ndio fathu taqa Mtume kaielezea. Raudha, raudha maana yake kiwanja, sehemu ya peponi. Mungu anampa mule pepo, sipo huko bado. Kwa hiyo anammegea katu, anakuwa nayo akiwa mwema. Fathu taqa inaitwa, au wanaita hivyo wanawazuoni, ndio ambayo raudha min riyadil janna anakuwa nayo ndani ya ile kaburi.
Lakini akiwa mtu mwema na akiwa mtu wa kheri na akiwa mtu aliyekuwa amefanya matendo ambayo kwamba ya kumridhisha Mwenyezi Mungu. Fathu taqa, ndani ya lile kaburi Mungu anajalia hivyo hivyo vile vile kunakuwa kuna nuru ndani ya ile kaburi, nuru inakuwa kubwa ndani yake kwa ajili ya yeye, ili aliwazike na ili ndani yake mule apumbazike na astarehe. Katika riwaya hiyo hiyo moja ya Imam Tirmidhi, hiyo hiyo moja, wanamjia malaika wanamuuliza. Riwaya hiyo hiyo Ibn Abbas amesema yasaluhu ani shahadatayn. Ibn Abbas radhiyallahu anhu, wanamuuliza kuhusu shahada mbili, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Wanamuuliza Mungu wako nani, mtume wako nani? Unashuhudia kwamba nani Mungu na nani mtume? Mungu nani, Muhammadi nani? Wanamuuliza malaika. Riwaya hiyo hiyo moja Imamu Tirmidhi. Na baadhi ya riwaya zimekuja wanamuuliza hayo maswali maarufu tunayoyajua, man rabbuka, man nabiyuka, ma kitabuka, ma qiblatuka. Wanamuuliza madinuka, Mola wako nani, dini yako dini gani, kibla chako ni, mtume wako nani? Wanamuuliza hayo maswali matano. Kama mtu mwema wa kheri, anapita tu kama anakunywa maji wala hana kila kilaki. Hadithi hiyo hiyo ya Imamu Tirmidhi sahihi, yatajibu kibla changu Kaaba, mtume wangu Mtume Muhammad, Mungu wangu Allah, dini yangu Uislamu. Nani asiyejua? Lakini akiwa mtu wa kheri, akiwa mtu wa shari, hata kama ulikaa darasani hujui ng'o. Mimi nilikaa darasani nimesoma. Kule masala tu ruhi, sio masala tu jasadi. Kule masala tu ibada, sio masala tu ilmi. Kule masala tu taa, kule ni ibada. Hata kama unajua hivyo vitu, umekaa chuoni madarasani, huwezi ukavijibu kama utakuwa mtu muovu na mtu wa shari, kwa sababu yale maovu ndio yatafanya usiweze kujibu. Lakini hata kama hujakaa madarasani, ulisoma Uislamu wako, ukajua swala yako, ukajua nguzo zako, ukajua faradhi zako, ukajua funga yako, ukasoma Qur'ani, hata kama hujakaa darasani ukabonge la shehe, lakini ukawa mtiifu, unafanya mema, unaacha mabaya, unajibu, kwa sababu kule ni ibada. Yaani taufiki inapita kwa mtu aliyekuwa amefanya mema basi, na aliyefanya maovu hawezi kujibu. Kuna riwaya imekuja wataulizwa mataqulu fi hadha rajul, mtego. Riwaya nyingine imekuja hivi, yani haulizwi man nabiyuka, atazungukiwa mtego. Riwaya nyingine mataqulu fi hadha rajul, unasemaje kuhusu huyu mtu? Yani kama na wewe vile umdharau vile, Muhammad Muhammad, wewe nani? Simjui. Yani kimtego mtego. Kuna riwaya imekuja hivi. Sasa kama wewe unamjua mtume wa Mungu, sema innahu abdullahi wa rasuluhu, si unamjua ni mja wa Mungu na ni mtume wake. Lakini kama ndio hivyo, ulikuwa unafanya maovu na unadharau nani? Nani? Akikejeli, unazungukiwa. Matakulu fi hadha rajul innahuma aswadani azraqani ayunuhuma kalbarqi. Riwaya ndio imekuja hivi. Hao malaika mtume anawasifia, anawaelezea kwenye hadithi hiyo hiyo, aswadani azraqani, weusi wa bluu, weusi wa bluu. Riwaya Imamu Tirmidhi hiyo hiyo moja. Ayunuhuma kalbarqi, riwaya nyingine ayunuhuma kakuduri nuhas, macho yao kama umete ule, ule mvua ule.
Yanang'aa. Riwaya nyingine macho yao kama sufuria ya shaba, kahududi nuhasi. Biyadi ahadihima mirzabatun law wudia ala ahli Mina ma aqalluha. Riwaya nyingine biyadi ahadihima mitraqun min hadidin law wudia ala aljibali ladhaba. Zote ni riwaya, kila mmoja ana nyundo. Ile nyundo kama tutapiga kwenye mlima, mlima utayayuka. Ndio Mtume anavyosema. Riwaya nyingine kama tutaichukua tuwawekee watu wa Mina wakati ule, sio wengi kama sasa hivi, wakati ule ma aqalluha, wasingeweza kuinyanyua. Ndio hadithi ya Mtume. Wanakuja wanamuuliza maswali, sualu sualu. Kwa hiyo lazima tujue maswali yapo, na ndani mule kaburini kuna viwili: neema, kufurahi, enjoy, kustarehe, au adhabu. Usiwasikilize watu, dini yako unaijua, Uislamu wako unaujua. Sio mtu akufuatafuata kiberenge berenge, hamna adhabu, hamna hiki, nani alienda karudi? Sasa wewe nenda alafu rudi uje utuambie. Sisi tunachukua maneno ya Mtume Muhammad. Dunia imefunguka, ishi na dunia yako na mimi niishi na dunia. Starehe, enjoy, fanya utakapofanya. Uislamu wako unaujua, dini yako unaijua, Mungu wako Mtume Muhammad kakufikishia sheria, asitokee mtu mwingine huko. Hakuna vitu hivyo vango tu, ndio yamejaa maneno ya barabarani kibao mitaani hayo. Uongo tu, sio kweli hivi na hivi. Usikubali. Halali halali, haram haram. Kasema Mungu, kasema Mtume Muhammad, stop. Kinywa cha Mtume akisemi uongo. Kalamuhu kulluhu sidq, ma yakhruju min famihi illa sidq. Katika kinywa cha Mtume hakitoki kitu chochote isipokuwa cha ukweli, hakuna bahati mbaya. Ukijiona uko hivi na legelege, kweli kweli, huna imani. Katika mambo yanayotakiwa wewe lazima uiamini, adhabu ipo kaburini au neema. Laula annakum tudfanuna lada'awtu Allah an yusmi'akum min adhabi alqabri ma asma'u. Kwenye Musnad ya Imam Ahmad, Mtume anasema kama mngekuwa hamzikani, mimi ningemwomba Mungu akusikilizeni na kuonyesheni adhabu ya kaburini. Mtume anawaambia maswahaba, kama mngekuwa hamzikani, lakini mnazikana. Sasa nimwombe Mungu ani? Utaenda kwenye safari yako utaona mwenyewe yatakayotokea. Hakuna haja ya kumwomba Mungu sasa. Lakini kama mngekuwa hamzikani, kwa sababu mngekuwa uthibitisho haupo, si mnazikana? Ndio. Sasa ukishaenda kuzikwa unaacho. Sasa kule utajionea mwenyewe. Kama kuna neema haya, starehe. Kama kuna kuenjoy haya, matendo yako uliyofanya khair. Kama kuna adhabu, kama kuna nikma, kama kuna mateso yako mwenyewe. Sina haja ya kumwomba Mungu akusikilizisheni adhabu ya kaburi wala kuonesheni, kwa sababu utaenda atuoneshe ya nini? Sasa kama kutuonesha hiyo ghaibu itapatikana wapi? Alladhina yu'minuna bil ghaibi kwa. Na Mungu anataka alladhina yu'minuna bil ghaib, wale wanaoamini ghaib. Ndio ghaibu hiyo hujaiona, amini. Sasa kama kila mtu aoneshe ghaibu hiyo itakuwa kwa nani? Yuko wapi huyo muumini wa ghaibu? Hakuna. Na ndio maana imefungwa. Na ndio maana kuna kufichwa katika ile toa ibada, utaulizwa. Kwani hawajui? Malaika hawajui wale? So unajua umefanya hili na hili na hili na wewe muovu au kheri. Lakini yote ni tajriba, majaribio na mtihani, na ndio fitna ya kwanza inayopatikana. Ndio liyuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu man yasha wa yudhillu Allahu adh-dhalimina wa yaf'alu Allahu ma yasha. Ndio hapo yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit. Hapo unapoulizwa hapa, nani kibla chako nini, mtume wako nani, shahada yako nini, dini yako nani, ndio yuthabbitu Allahu. Wale walioamini Mungu anawapa kauli thabit, wanatamka, wanasema Mungu wangu hivi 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 hivi, Mungu wangu Allah, mtume wangu Muhammad, pale kaburi Qur'ani anawapa kauli, wanazungumza. Yuthabbitu Allah, Mungu anawathibitishia. Lakini kule kule chini, ndani kwa ndani, wewe peke yako unacho. Ndio maana imekuja katika Sahihi al-Bukhari, Mtume anasema hata innahu la yasma'u, hata innahu la yasma'u qar'a ni'alihim. Si Mtume kwenye Bukhari, Sahihi al-Bukhari, pale watu wakishamzika wanapoondoka pale, Mtume anasema si wanavaa viatu vyao. Mtume anasema kule chini anasikia mgongano wa viatu. Wewe vaa viatu hapo, mimi niko hapa sisikii. Sisikii. Vaa hapo viatu vyako. Sisikii. Vile unavyoingiza kudubu kudubu, labda ukungute popo ndio nitasikia. Lakini Mungu kule kuna kule mambo mengine mapya, sio mambo ya kidunia. Teknolojia hakuna kule. Kuna kule Mungu Albari Subhana, kule Allah, mambo ya kimungu ya kirabani. Usilete akili za kibasharia za kibinadamu, hakuna. Mungu basi. Sasa yupo kule chini kaekewa ubao, sijui kaekewa michanga kule, sijui kaekewa majani, kamiminiwa michanga. Sijui. Mtume anasema innahu la yasma'u qar'a ni'alihim, anasikia mgongano wa viatu, watu wanapovaa viatu kule anasikia. Hao wanaondoka, wananiacha peke yao. Anasikia. Wanaondoka, wananiacha peke yao. Anasikia. Wanamwacha peke yake na matendo yake. Sualuhu thumma adhabu alqabri naimuhu wajibun kaba'thi alhashr. Mwenye Jauharati Tauhid anasema kakusanya kuulizwa maswali kaburini, kuulizwa maswali kupo, sualu thumma adhabu alqabr, adhabu ya kaburi ipo, naimuhu iwe neema vile vile iko, kama ilivyokuwa kaba'thi alhashr, kama kuna kufufuliwa vile vile na kukusanya. Hivi vyote inatakiwa lazima mtu aamini, lazima uamini. Na kama hujaamini wewe, imani yako mapungufu, imani yako pungufu, imani yako naqis. Jitahidi kuikamilisha imani yako, na mimi niikamilishe. Kwa nini tumekuja hapa? Kwa sababu ya aya yetu, kwa sababu hakuna kufufuliwa kabla ya kufa, na ukishakufa maana yake ndio huko kuna haya tunayozungumza, baadaye ndio kuna kufufuliwa. Riwaya zimekuja nyingi tu. Naam, naam, sahihi. Katika mambo ambayo kwamba akisha kufa yule maiti ni sahihi, imekuja katika fasiri ya Ibn Kathir, tafsiri ya Ibn Kathir kwenye aya hii Suratu Tauba, Suratu Tauba, wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuna wa saturadduna ila alimil ghaibi wash shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Kwenye aya hiyo tafsiri ya Ibn Kathir kaangalia, inna a'malakum tu'radu ala aqribaikum wa ashairikum fi quburi fa in khaira istabsharu bi wa in kana ghaira dhalika qalu allahumma alhimhum an ya'malu bi ta'atik. Kule kule Mtume anasema matendo yenu tu'radu ala aqribaikum wa ashairikum fi quburi, yanafikishwa kwa jamaa zenu wa karibu na wale wa mbali ndani ya makaburi yao. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, baadaye tena inakuwa nini? Roho tena, inakuwa roho tena. Kama kustarehe na starehe roho, kama kuadhibia roho. Maiti akisha kufa siku tano tu hamna kitu, kashaoza. Hapo kinachobakia ni roho, siku tano tu. Angalia mfumo ndani siku moja tu, hakuna friji, hakuna nini, hakuna freezer, mweke kitandani siku moja tu atakuwaje? Haya, siku mbili, siku tatu, siku nne, haya siku tano, anakula ile michanga aliyomiminiwa na joto lile. Sasa pale kinachoneemeka na kinachostarehe ni roho. Baada ya roho inastarehe na inafurahi. Sasa matendo yetu Mtume anasema yanafikishwa, inna a'malakum tu'radu ala aqribaikum Fi quburihim wa ashairikum fi quburihim. Fulani kafanya hivi, fulani kafanya hivi, fulani kafanya hivi, fulani kafanya hivi. Hadithi amepokea Abu Daud at-Tayalisi kutoka kwa Jabir kwenye tafsiri ya Ibn Kathiri, humu ipo Surati Tauba, hadithi hiyo yanafikishwa kwa jamaa. Fa in khaira, yakiwa matendo ya khairi mmefanya. Matendo ya khairi nini? Kumwombea dua, matendo ya khairi. Kwani kumwombea dua sio matendo ya khairi? Kumwombea dua, kumtolea sadaka, matendo ya khairi. Kama kuna jambo mmemfanyia la khairi, limfikie ndugu yangu, baba yangu, mwanangu, ndio khairi ya. Fa in khaira, yakiwa khairi, istabsharu, wanafurahi, ndio anasema Mtume. Wa in kana ghaira dhalika, yakiwa matendo machafu na mabaya, qalu, wanasema wanatuombea dua sisi. Sisi wanatuombea dua. Wewe huko umeghafilika kuombea dua, wao wanakuombea dua. Wa in kana ghaira dhalika qalu allahumma alhimhum an ya'malu bi ta'atika. Wao wanatuombea sisi dua, Mungu hebu wape fikra au wafanye ibada. Wewe umekaa huko umeghafilika na dua, umechukua maflemu Magomeni, sijui wapi Tabata, unaingiza pesa, umewasahau wale waliokusaidia na waliokufanya ukakaa hapo. Unakula tu, unatafuna tu, sehemu ya huku, nyumba ya huku, unauza tu basi. Kumbe wale nao wanahitaji. Hii hadithi jamani, sio mimi na wala sio maneno ya mwanachuoni fulani, hadithi ya Mtume. Inna amalakum tu'radu ala aqribaikum wa ashairikum fi quburihim, yanafikishwa ndani ya makaburi yao, yakiwa ya kheri istabsharu, wanafurahi. Sasa matendo ya kheri wewe uyajue, unaswali, unafunga, unatoa sadaka, kama uliwekewa nyumba, kama ilikuwa wakfu unatekeleza, kama uliambiwa wape sijui mayatima, mayatima unawafikishia, kama uliambiwa sijui fanya jambo fulani upeleke pale sijui msikitini sijui chuoni pale kwa ajili ya jambo fulani, kila mwaka kila mwezi uradi fulani unafikisha, nao kule unafurahi, unawafanyia dua. Wa in kana ghaira dhalika, kinyume na hivyo, muona kule, umeona ulimwengu wa barzakh, umeona barzakh, ndio maana imeitwa barzakh, ndio maana kunaitwa maisha ya nini kule? Haki. Kule ni haki, haki tu kule, maisha kule hakuna bifu wala nongwa, umeona? Sasa kama tukifanya maovu, wao wanatuombea dua ya kheri, hawana kinongwa wala hakuna bifu, waangamize hao bibi, kwa sababu kule ni maisha haki, roho zinakuwa kila kitu kipo wazi. Hata kama kuna mtu alikuwa anakuloga duniani, kule utaambiwa fulani rafiki yako, mnavaa kanzu, mnapendeza, mnavaa suti, mnapendana, kumbe kwenye roho yake hana chochote, unafiki mtupu, hakupendi, chuki tupu, hapendi ufanikiwe, hasadi, kinyongo, bifu tupu, muongo, mnafiki, hakupendi kiukweli, anapenda wewe ushuke, usiende juu. Kule utajua maisha ya kule ni haki tupu, hakuna uongo kule. Sio kama maisha duniani, janja janja, kwenda huku na kwenda kule. Ibn al-Qayyim al-Jawzi, nukuu ya bwana mkubwa, nukuu ya bwana mkubwa, nukuu ya bwana mkubwa Ibrahimu al-Bajuri kwenye sharhi ya Jawharati Tauhid, Hashiyatul Bajuri, akasema sawa, anagusa hapo kwamba yale matendo kule, matendo yanafikishwa, matendo yetu, tusiwahuzunishe waliokufa. Sasa kama mtu ana adhabu bado unamuongezea adhabu, oho, yeye anataraji kwako. Ibn al-Qayyim akasema naam, waqad yurfa'u anhum, waqad yurfa'u anhum bidu'ain au sadaqatin au ghairi dhalik. Ibn al-Qayyim al-Jawzi, sio mimi. Angalia katika Jawharat at-Tauhid sherehe yake Hashiyatul Bajuri. Inaweza Mungu akaondoa adhabu, waqad yurfa'u, huenda Mungu akanyanyua ile adhabu kutoka kwao. Inawezekana kwa sababu ya sadaka. Sadaka inawezekana. Inawezekana bisadaka, kwa sadaka au kwa dua au mfano vitu vingine. Kwa nini? Kwa sababu akaondoa ile adhabu au akakhafifisha ile adhabu. Kwa sababu hiyo, kuombea dua, kuwafanyia sadaka, Mungu akaondoa adhabu. Lakini maswali yapo kaburini yanatusubiri, adhabu ipo kaburini. Mungu atustiri, Mungu atulinde, Mungu atuhifadhi. Neema zipo kaburini, tukubali.
Usiende sana kwenye maendeleo sana mpaka ukapinga sana mafundisho yako sana ya mtume wako Muhammad aliyekufundisha sana na akatoa wakati wake kwa ajili ya kufikiria wewe na kuhuzunikia wewe ili wewe ujue dini yako. Twende na dunia yetu, tuhangaike nayo, haya tuyajue ni sahihi. Katika mambo yanapaswa lazima uamini kwamba kule vitu vyote vipo. Ndio maana Sayyidina Umar akasema katika maneno yake, ili tupate nuru kaburini, akasema man nawwara fi masajidillahi nawwara Allahu lahu fi qabrihi. Sayyidina Umar ibn al-Khattab, man nawwara fi masajidillahi nawwara Allahu lahu fi qabrihi, atakayetia nuru misikiti ya Mungu akapendezesha, na Mungu naye atamtilia nuru kaburi lake. Sayyidina Umar ibn al-Khattab, nuru misikiti ya Mungu. Kama utanunua mafeni, utanunua mataa, utanunua makapeti, utanunua maspika, misikiti ya Mungu hii. Utawaangalia wanaoshughulikia, kama utawajali wanaoshughulikia, kama utaangalia kwa kuwapa pesa, kwa kuwafanyia hiki na mahitaji, kwa sababu wao ndio wanahangaika. Mungu naye anakutilia nuru kaburi lako. Kama utanunua misaafu, taweka watu wanasoma, wewe hodari, yanakufikia tu, unafikiriwa tu na thawabu. Safi, unakula matunda yako. Ndio inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu athara. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Maana athar, ma huwa al-athar? Athari kitu ambacho ulichokifanya kabla ya kuondoka duniani na kitu ambacho kwamba ulichokifanya kinafanyika baada ya wewe kufa. Sio ulichoacha duniani. Ulichoacha duniani ndio hayo, kuna misaafu, kuna makapeti, umeweka majumba wakfu unaosaidia mayatima. Frame yangu hii hapa, hii frame naomba pesa zake zichukuliwe zipelekwe misikitini, wapewe sijui maimamu, wapewe sijui manani, au wapewe mayatima, wapewe mafukara. Umeona athari hii, uko hai inafanyika, na ukishaondoka huko watu wanaendeleza. Tafuta kijana wako au mwanao mmoja unamuona huyu mwaminifu, kaa simamia hili jambo. Dhima mimi na wewe kwa Mungu. Usikubali athari. Lakini sio hivyo, athari ukishakufa. Ndio maana Imam Al-Ghazali alipoifasiri hiyo inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, akasema naktubu ma akharuhu aidha kama naktubu ma qaddamuhu. Ndio tunayaandika yale walioyachelewesha nyuma, walioyaacha, kama tunavyoandikia walioyatanguliza. Si ulitanguliza? Ulitanguliza majumba, mawafu, misafu, vitu gani? Ulikuwa unalipa mishahara, ulikuwa unasaidia mayatima, maseja, wajane, wanawake, nani, mafukara. Haya si umeyatanguliza? Na yale uliyochelewesha. Haya, ulikuwa na kiwanja chako, haya. Kiwanja chako, haya. Umeweka kwenye kiwanja chako, umetoa ba do la haula. Kiwanja kimejengewa ba. Madamu ba ipo imesimama, dhambi zinakufikia. Kwa sababu sinaendelea athar, ndio alivyofasiri Imam Al-Ghazali. Madamu ile baa imesimama, wewe huku dhambi zinakufikia. Na madamu sinaendelea, watu wanakunywa, umekasema kuchezea kamari, watu wanabeti, na ndio umetoa sehemu zako. Ndio inna nahnu nuhyil mauta thumma qaddamu atharahum naktubu ma akharuhu aidha kama naktubu ma qaddamuhu, na yale uliyoyaacha yanakufikia, labda iwe sio kwa ruhusa yako, kwa idhini yako. Hayo masala mengine, haya masala mengine. Au mfano wewe unaambia watoto wako, nyinyi, mimi nikifa inabidi mulie sana. Unaambia watoto wako mulie tena, museme niliyokufanyieni. Nafikiri nani atakusomesheni? Mimi hapa ndo nilikuwa ninahangaika. Kazi ndio kama unaweka usia, umesema mwenyewe. Na wewe baada ya kuondoka wakawa wanalia, baba, kaka ndio alikuwa anatufundisha huyu, hamna mwingine akutufundisha, alikuwa anatulipia ada, alikuwa tutamjua nani tena mwingine? Umeona? Nao niaha, maombolezo. Umeona maombolezo? Umesema wewe mwenyewe, wewe ndio umewaambia. Umeona? Sasa hii wewe ushakufa, lakini ni athari, si mwenyewe umesema.
Ndio ile innal mayyita la yu'adhabu bibukai ahlihi, si hadithi. Innal mayyita la yu'adhabu bibukai ahlihi, hakika ya maiti anaadhibiwa kule kaburini kwa sababu ya kulia wale watu wanaomlilia. Kwa nini Mtume asema hivi? Hadithi maana yake ina tawili, haiko hivi hivi hiyo. Hadithi na mafhumu, maana yake kama umehusia sasa, lakini mtu amekufa, wenyewe tu wamelia, mimi nipate dhambi za nini? Si usiki, si wamelia wenyewe bana, wameomboleza wenyewe, watajua wenyewe. Lakini kile kitendo cha kuhusia ndo hadithi maana yake. Alhadithu hadha yuqsadu au yuradu bihi liman awsa. Maana hadithi makusudio yake kwa mtu atakayehusia kwamba mimi nikifa lieni sana, hakuna mtu akuangalieni, mimi ndo ninakufanya nini, mnajua. Usiseme hataki mzao, usiseme, kwa sababu niyaha haramu, kuomboleza haramu. Kuomboleza kama utajipiga usoni, kama utajipasua nguo, kama mwanamke atajikata manywele yake, kuomboleza kwa aina yote ni haramu. Dhambi anapata yule anayeomboleza. Wewe utapata dhambi wakati gani? Wakati huu unaposema mimi nikifa lieni na ikausia, lazima watu wajue kama nilikuwa nakusaidieni, unapata dhambi. Innal mayyita la yu'adhabu bibukai ahlihi. Kwa nini tumefika huko? Kwa sababu yale uliyoyatanguliza utakutana nayo ya kheri, kama ya adhabu ya adhabu utakutana nayo, na ulioyaacha juu, kuwa makini, utakutana nayo kama ya shari. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Kwa lazima tujitambue, kuna adhabu kaburini. Naam, Suratu Tabaraka hiya almani'atu almunjiyatu min adhabi alqabr, hadithi sahihi. Mtume akatufundisha akasema, someni sura Tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa alazizul ghafur, mpaka mwisho. Haifiki hata karatasi tatu, peji tatu haifiki, labda ukurasa mmoja hii peji mbili hizi, labda unahuko kidogo, labda mbili na nusu, labda mbili na robo, haifiki. Mtume akasema atakaye soma ile, muona hadithi, Suratu Tabaraka hiya almani'atu almunjiyatu min adhabi alqabr, atakayedumu na sura hii Tabaraka alladhi biyadihi almulku, huyu mtu analindwa na adhabu ya kaburi. Kila usiku kabla ya kulala soma Tabaraka, bonge la ofa, unasoma Tabaraka alladhi biyadihi almulku. Maulama wakasema hata inawezekana siku nyingine amechoka, siku moja moja akaacha, anahesabiwa amesoma siku moja moja. So wiki pengine leo umechoka au kesho umechoka, siku mbili, lakini unarudi tena mule mule, isiwe ndio wiki mzima unaacha. Hii miongoni mwa vitu ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu anamlinda mja wake akifa kaburini, kusoma suratu Tabarak alladhi biyadihi mulk. Kinyume na hivyo, adhabu kaburini ipo. Lau salima minha la salima Muadh bin Jabal liannahu ihtazza arshu rrahmani bimautihi. Ndio Mtume kama angesalimika mtu na adhabu ya kaburi, Mtume alikuwa anakusudia adhabu maalum. Adhabu gani? Ile ya kubana, hatta takhtalifu al-adla'u, kubanwa. Hadithi imekuja kama mtu atakuwa mtu mbaya anabanwa mpaka mbavu za kulia zinaenda kushoto na kushoto inaenda kulia, kaburi linambana. Maneno ya Mtume Fahadhihi hadhihi, haya ndo haya bwana. Ukitaka chukua, utaka yaache, wafuate wengine asiokuwa Muhammad bin Abdullah, utakutana naye mwenyewe kaburini. Haya ndo haya, za kulia zinakuja kushoto, za kushoto zinakuja kulia. Ndio hadithi imekuja, kama mtu atakuwa muovu. Mtume akasema lau kama atasalimika au angesalimika, angesalimika Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu. Kwa nini? Ihtaza arshu rahmani limautihi, alipokufa arshi ya Mungu ilicheza na ikayumba, yani maana yake ilihuzunika, kafa Muadh bin Jabal. Arsh, arshi, arsh, sio ilinyesha mvua, sio ile fama bakat alaihim samaa wal ardh wama kanu mundharin, sio fama bakat alaihim samaa, sio ile haikuteremka mvua. Imamu Suyuti amesema kupitia aya hii kuna waja wa Mungu wakifa utaona mvua inateremka. Imamu Suyuti Ile ni alama kwamba huyu mtu wa kheri. Imamu Suyuti, Imamu Suyuti. Ndio maana Mungu akasemaje, watu wabaya wakifa, fama bakat alaihim samaa wal ardh, mbingu hailii wala ardhi hailii. Mbingu inalia vipi? Inateremsha mvua. Ardhi inalia vipi? Inapokea mvua. Mtu mwema akifa, Imamu Suyuti akasema mvua inaweza ikateremka, huyo mtu mwema alama. Imamu Suyuti, Imamu Suyuti, fama bakat alaihim samaa wal ardh. Lakini Muadh bin Jabal arshi, sio mvua, arshi ilihuzunika huko arshi. Kwa nini? Mtu wa Mungu. Sema kule kubanwa. Sasa tunarudi kwenye aya yetu, thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Tunarudi pale pale kule kubanwa. Maulama wakasema sasa katika Mughni al-Muhtaj, bwana mkubwa Sheikh Muhammad Khatib, kubanwa huku haimaanishi hata mtu mwema naye anabanwa akaumia. Baba yetu Adam ameumbwa na nini? Udongo. Kwa hiyo na sisi tunarudi wapi? Kwenye udongo, asili yetu. Tukifika kwenye asili, hata wewe ukirudi umekuwa mbali huko ulikuwa London, sijui Kuwait, sijui Abu Dhabi, ukarudi ukafika nyumbani kwa mama yako, kwa baba yako, umekuja Tanzania, ukienda atakukumbatia mama, anakukumbatia, mwanangu, miaka 3 miaka 4, baba anakukumbatia, miaka 6 sijakuona mwanangu, atakupiga makamame baba yako, mama yako atakubusu. Na sisi tukirudi kule tunarudi kwenye asili yetu, udongo. Sasa kule kubanwa, ardhi inatubana, inatukumbatia. Ukiwa mwema inakubana wala haikuumizi. Ukiwa mbaya inakubana, inakuumiza. Hii ndio tawili yake. Lakini maana yake sio kwamba mtu mwema tabanwa akaumia. Ieleweke. Tumerudi kwenye asili, asili imetutamani, mnasema imetumisi. Kwa hiyo ndio inatukumbatia ardhi. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum minha taratan ukhra. Kwa hiyo inatumisi, kutumisi kwake inatukumbatia, kutukumbatia. Sasa ukiwa mwema inakukumbatia wala haikuumizi, kwa raha, kwa furaha. Lakini ukiwa mbaya inakuumiza. Ndio mbavu za kulia zinakuja kushoto na kushoto zinakuja kulia. Haya ni ambayo yameendana na darasa letu la leo. Swali, maswali yapo kaburini, adhabu ipo. Tumesoma hadithi nyuma, Mtume alipita watu wawili wanaadhibiwa, hadithi maarufu, innahuma la yu'adhabani wama yu'adhabani fi kabiri, si Mtume. Amma ahaduhuma fakana la yastatiru min albawl wa amma al-akharu fakana yamshi bin namima fa akhadha jaridatan ratbatan fagharaza kullu wahid la'allahu yukhaffifu anhuma ma lam yaybasa. Hadithi Bukhari na Muslim. Alipita kwenye makaburi mawili akasema, haya makaburi jamani, wanaadhibiwa. Mtume kaona kupitia uoni wa kimungu, hawa wanaadhibiwa wawili. Nini? Mmoja alikuwa jiepushi na rasharasha za mkojo, akikojoa zile rasharasha zinamwangukia, wala hana muda wa kujilinda na kujihifadhi nazo, anajiachia tu bure, anaadhibiwa. Kumbe watu wengi wanaadhibiwa kaburini kupitia adhabu hiyo. Tumeidharau duniani, rasharasha za mkojo, pengine kwenye nguo, pengine kwenye mwili. Haya. Mtume akisema mwingine anaadhibiwa kwa sababu alikuwa kazi yake kugombanisha, anachukua maneno ya huko anapeleka huku, na anachukua ya huko anapeleka huku. Wa kutoka ofisini atoke, wa kufukuzwa kazi afukuzwe, wa hospitali hospitali, mume na mke, yeye almuhimu mgombanishaji tu. Mtume akasema wanaadhibiwa. Akachukua tawi ile la mti bichi, akapanda huku na huku, akasema huenda hili laalla, na huenda hapa laalla ya Mtume sio huenda, uhakika, kwa sababu hakuna huenda kwa Mtume. Mtume tena huenda hakuna, ni uhakika. La'allahu, hakika hili jani tawi, yukhaffifu anhuma, linawawepesishia adhabu. Jani bichi adhabu linawapesishia. Kwa sababu gani? Linapiga tasbihi lile, wa min shay'in illa yusabbihu bihamdi, kila kitu kinamsabihi Mungu. Jani, mti, mchanga, mlima, ndio hatujui kila kitu. Kwa hiyo na jani ameleka pale inapiga tasbihi. Tasbihi ni kama vile inaombea msamaha kwa Mungu. Tasbihi, jani la mti, jani la mti. Sikwambii wewe ukienda pale ukamwambia msamaha. Haya, kama jani, je wewe? Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.
Somea maiti talqini najuzu? Swala la kwanza. Swala la pili, pita kwenye makaburi watu wamezikwa hivi, unasoma unatakiwa ufanyeje au usome dua gani? Inshallah.
Swali ni kwamba je, inafaa kumsomea mayiti talqin? Kwenye kitabu Al-Adhkar, kitabu cha Imamu Nawawi, na nukuu kwa sababu ndio wanawazuoni wetu na ndio waliotuhifadhia hadithi zetu na ndio waliotufasiria vitabu vyetu, viwe Qur'ani, hadithi na vitabu vingine. Mimi wewe tunafata, mimi wewe tunanukuu kupitia kwao. Huwezi ukaniambia wewe leo una uwezo wa kufasiri fasiri ya Qur'an. Wewe nipe fasiri yako ya Qur'an, au nipe wewe sanadi yako ya hadithi, umepokea kwa nani, kwa nani, kwa nani, kwa nani, mpaka kwa Mtume. Hautoniambia. Kwa hiyo tukisema kasema mwanachuoni fulani, kwa sababu ndio njia yetu. Tukisema kasema mwanachuoni fulani, Ibn Kathir kasema hivi, kasema hivi, ujue wao ndio tegemezi letu. Maana yake ndio tunawategemea kwenye fasihi na kwenye hadithi. Kuna hadithi imepokelewa inayohusu talqin, ipo hadithi ipo kwamba mtu akishakufa, ile baada ya kufa, Mtume swalla sallam, idha mata ahadukum fasawaitum alayhi turaba falyaqum ahadukum ala qabrihi falyaqul ya fulani bin fulan, nukta hizo hadithi ipo hivyo. Katika baadhi ya isnadi imekuja isnaduhu salih. Narudia, baadhi ya isnadi, sanadi. Nikisema sanadi maana yake inaeleweka, ndio hizo upokezi wa hadithi, kuna sahihi sijui nini. Naanzia huku maana yake ili tulishibishe swali, ndio maana naanzia huku. Sijataka kujibu kwa kufyatua tu, tunalishibisha swali. Baadhi ya hadithi isnaduhu salih, Imamu Sanani, angalia kwenye Subulu Salami, wafuatiliaji wa vitabu hapo Subulu Salami, kaangalie sanadi ya hadithi, baadhi yake ni salih. Kupitia hadithi hii Imamu Nawawi, sasa umeona nimekuja kwenye kitabu Al-Adhkar kinachoitwa Al-Adhkar, kipo kina dua nyingi, kuna mambo ya hadithi, katoa fatwa nyingi humo, ameziweka ika dhikri, sijui kuangalia wanawake, sijui hivi na hivi hivi na hivi, kutoa salamu, yani akazungumza fatwa, akasema hivi: wa amma talqinu almayit faqad rawa ashabuna kathirun min alulama, au wa amma talqinu almayit faqad ruwiya fi talqinihi aktharu min alulama'i aqwal. Akamtaja minhum Sheikh Al-Mutawalli mule mule. Wa amma talqinu almayit faqad ruwiya kathiru jama'atan min as-salihin minhum al-Sheikh Al-Mutawalli. Katika waliosema talqini inafaa kusoma, sasa narudi kwako, ni Imamu Nawawi. Ukiangalia kwenye hiko kitabu amesema kwamba talqini inafaa kumsomea maiti akishakufa. Kwa hiyo nafsi niliyokuambia Imamu Nawawi amesema inafaa, hata Ibn al-Qayyim, Ibn Taymiyyah kwenye kitabu Iqtida'u Sirat al-Mustaqim amesema inafaa. Nimekwambia hivyo kwa sababu ili ujue kuna wanawachuoni fulani waliosema inafaa. Imamu Nawawi katika Al-Adhkar, Ibn Taymiyyah katika Iqtida'u Sirat al-Mustaqim. Ama kuna baadhi ya wanachuoni waliosema hawafai. Sasa waliosema hawafai wataenda na wao, lakini mimi nimekutajia hao waliosema inafaa. Na ama hadithi nimekutajia sanadi yake hiyo hapo. Kwangu mimi na kwa sisi hapa, sisi kama sisi madhhab ahli sunna wal jamaa, talqini inafaa. Ama ukipita pale ukiingia makaburini, soma chochote, hakuna ubaya kusoma Qur'an. Kusoma Qur'ani ukiingia makaburini hakuna ubaya. Imamu Zafarani Ni katika wanawazuoni, anasema hivi: nilimuuliza Imamu Shafi'i, yajuzu alqira'atu ala al-amwati, yajuzu alqira'atu ala al-amwati, inafaa kusoma Qur'ani kwa wale wafu? Alichosema Imamu Shafi'i, la ba'sa bihi kama qala ashabuna. Narudia, la ba'sa bihi kama qala ashabuna, hakuna ubaya, hakuna ubaya, hakuna ubaya kusoma kama walivyosema wanawazuoni wetu waliotangulia. Maana yake inamaanisha wengine. Kuna kauli Imamu Shafi, kauli ya kwanza alisema haifai. Kuna akwali hapa, tupo tuelewane. Kuna kauli Imamu Shafi alisema haifai. Imamu Shafi ana kauli qadim, ana kauli jadid, ieleweke. Kauli qadim alisema neno, baadaye akatengua lile neno akasema inafaa. Mfano aliwahi kusema, nachukua mfano, kuswali magharibi muda wake unaisha. Watu wakisha swali magharibi, wakisha swali magharibi, wakisha swali magharibi, akija mtu akitawadha, akimaliza kutawadha akaswali rakaa mbili nyepesi za haraka haraka, muda wa magharibi umeisha. Umeona kauli kadimi? Yaani ni kauli ya mwanzo, ndio maana kauli kadimi. Hizi kauli kadimu baadaye anakuja anatengua, anasema ile hapana, ile haimo, na badala yake naweka hii. Akatoka huko akasema hapana, magharibi wakati wake hauishi hivyo, unaisha bighurubi shafaqil ahmar. Umeona? Kabadilisha. Magharibi muda wake unaisha kwa kuzama mawingu yale mekundu, kabadilisha. Mfano niko hapo hapo kauli kadimu. Kwanza kuna kauli kwamba ukigusa sehemu ya siri ya mbele ndio udhu unatenguka. Kauli kadimu. Umeona? Kauli jadidi akaja tena akasemaje? Na ukigusa sehemu ya siri ya nyuma udhu unatenguka. Nazungumzia kadimu jadidi. Yaani hii inatengua hii. Sasa Imamu Shafi kama kuna kauli umesikia alisema hafai, kadimu. Kuna kauli nyingine sasa Imamu Shafi, kwa kauli ya Imamu Subki, Tajuddin Imamu Subki alitengua akasema inafaa kusoma Qur'ani wapi? Makaburini, makaburini, soma Qur'ani. Wallahu a'lam.
Asalamu alaikum. Shekhe, nauliza swali. Baba yangu alikuwa amefunga mwezi wa Ramadhani, sasa hakuumaliza. Je, nasihi kumfungia ndani huo huo mwezi wa Ramadhani au nje? Swali langu la pili, baba yangu amekufa, nafaa kumwendea hija kwanza au mimi niende kwanza mimi kisha yeye? Asalamu alaikum.
Swali la kwanza ni kwamba mzee baba amefariki ndani ya mwezi wa Ramadhani, hajamaliza Ramadhani. Kwa hiyo huku nyuma kuna funga aliacha au yani ndani ya mwezi wa Ramadhani amefariki.
Ramadhani
Sawa. Unamaanisha wewe funga gani? Za nyuma kabla Ramadhani?
hiyo ndani
Sawa, na mimi nauliza swali. Unamaanisha hizi funga za mbele baada ya kufa au nyuma?
yaani hizi alizoziacha labda kaishia,
Sawa, na mimi nataka nijue.
kwa mfano labda leo tuko Ramadhani ya 18 akafariki, sasa hizi za mbele.
Sawa. Sawa. Basi ndio nilikuwa swali langu mimi hiyo. Swali langu liko hapo. Hiyo nukta ndio nilikuwa nataka mimi nijue za mbele za nyuma. Za nyuma ndio za kulipa, za mbele hakuna kulipa. Tumeelewana? Za mbele huna kulipa, unalipa nini na yule akashakufa? Inqata amaluhu, afanyi kazi. Atakutana huko na matendo yake. Nadhani nimeeleweka. La pili ilikuwa ni kwamba Kuna kumhijia baba, si ndio?
Yeye au
Eh?
Hilo hilo swali kuuliza. Sasa za nyuma kama alifunga, sasa kama alifunga hajaacha.
Za nyuma kama amefunga amefunga basi. Za nyuma kama amefunga basi, maana haja kulipiwa sikafunga. Au kama alitolewa fidia basi shapita. Almuhimu za mbele hazifungi. Leo mfano ndugu yetu ameondoka, Mungu amrehemu, natoa mfano. Huyu amekufa leo, tunaenda kumzika. Hataki kufunga za mbele, sasa afunge nini? Afungiwe nini sasa? Afungiwe yeye, anafungiwa nini sasa? Sikasha kufa. Idha mata ibn adam inqata amaluhu illa min thalatha, hana kazi, haswali wala afungi tena, anafunga nini? Nimeleka hapo hadhi. Ama kwenye masuala ya kuhiji, kwenda kuhiji, kwa nilivyoelewa, kwa maana kwamba wewe hujahiji na mzee huku naye alikuwa hajahiji, si ndio? Akafariki. Swali ni kwamba utangulize nini, si ndio hivyo? Kama alikuwa ameweka nadhiri, kama alikuwa ameweka nadhiri, tanguliza ile nadhiri. Inna ummi nadharat an tahujja falam tahujja hatta matat afa ahuju anha qala na'am huji anha. Kama ni nadhiri, sababu nadhiri ni jambo la haraka haraka, lakini kama sio nadhiri, anza wewe, kwa sababu hapo ndo kuna ulazima kwako kuhiji. Yeye kashaondoka, hana ulazima, na pengine wakati wewe yupo hai na wewe upo, ule uwezo wa pesa ulikuwa hauna. Kwa hiyo anza wewe mwenyewe. Wallahu a'lam.
Waalaikum.
Alayhi salam.
Na swali langu shehe, nauliza kuhusu hawa watu waliokufa kwamba wanaombea dua, sisi ambao tuko hai kama hatuwaombei dua, wao wanatuombea dua. Sasa swali nauliza hivi, ina nini hata kama ni watu waovu maanake waliokufa, au na hawa waliobaki pia, hata kama sio watu wa ibada, hizo dua zinawafikia? Ndio swali langu.
Swali ni kwamba kwa nilivyoelewa mimi, hawa watu waliokuwa wamekufa wanatuombea sisi dua, na tumesema ni hadithi sahihi na tumetaja iko sehemu fulani kwamba wao washakufa wanatuombea dua, na tukasema kwamba ni arwahu, roho, viwiliwili vishaoza na kule ni mambo ya kimungu. Sisi huku tunawaombea dua. Tumetaja hiyo hadithi ya Mtume ambayo katika fasiri ya Ibn Kathir kwamba matendo yenu yanafikishwa. Katika miongoni mwa matendo ni kuwaombea dua. Inna natasaddaqu an mautana wa nahuju anhum wa nad'u lahum. Anas bin Malik anamuuliza Mtume, inna natasaddaqu an mautana wa nahuju anhum wa nad'u lahum fahal yasilu dhalika? Hadithi. Faqala sallallahu innahu la yasilu. Sisi tunawahijia maiti zetu kama swali lilivyokuja, maiti kafa naenda kumhijia, tunawatolea sadaka. Anas anamuuliza Mtume, sio kuwatolea sadaka bali tunawaombea dua, tunawahijia, tunawatolea sadaka, tunawaombea dua. Mtume, hivi vitu vinafika? Anasema innahu la yasilu, vinafika, hakuna shida. Wayafrahuna bi kama yafrahu ahadukum idha hudiya bitabaq, na wanafurahi kama wanavyompelekea mwenzako bakuli la tende. Sasa habari ya kuwa yeye mwema yeye mbaya, hiyo haihusiani. Fadlullahi wasi. Na ndio maana tukasema nukuu ya Ibn al-Qayyim al-Jawzi, Ibn al-Qayyim al-Jawzi, qad yurfa'u anhum bidu'ai wa sadaqati, awe mwema awe mbaya, huenda adhabu ikaondolewa bidu'ai, kwa sababu ya dua na sadaka. Sasa akiwa mwema akiwa mbaya, sisi haituhusu, kwani wema wake au ubaya wake inatuhusu nini sisi? Sisi tunaomba dua. Wapi Mtume akasema usimwombee dua mtu mbaya? Wapi? Hakuna. Mungu akasema wapi usimwombee dua mtu mbaya? Hakuna, hakuna. Sisi tunachoangalia tunamwombea dua basi, huenda ile dua ikamsaidia, ndio ile tunaoonea huruma basi. Hayo mengine hayatuhusu, awe mwema awe mbaya basi. Kwani hata kama mtu atakuwa kiasi gani muovu, baravuli wa kufanya maasi, tutaacha kumswalia swala jeneza? Si dua ile, basi tukamtupe, tusimswalie. Haiwezekani, kwa sababu ile ni dua. Sasa unakataje dua?
Ile dua tunamwombea dua, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu, si dua ile Allahumma la tahrimna ajrahu wala taftinna. Haya, yule ana malipo gani? Si mbaya. Allahumma la tahrimna ajrahu, Mungu usitunyime malipo yake. Nini? Si mbaya. Lakini kinachotakiwa kwetu sisi ni dua kumuombea yule basi. Wallahu a'lam.
Nafikiri darasa imeeleweka. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Rabbana.